Tunaelewana?
Viongozi wenye nguvu hawatarajii kushinda vita kwa kuwa na wafuasi wenye nguvu kama wao. Listen to me. Kiongozi mwenye nguvu hatarajii kushinda vita kwa sababu ya aina ya anaoongoza wenye nguvu kama yeye. Kiongozi mwenye nguvu hata kama anaoongoza ni dhaifu, nguvu yake huwawezesha hao wadhaifu kuwa wenye nguvu.
Yesu, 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 Yesu.
Baba, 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 bado, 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 bado. Haya, twende. Twende tena. Moja, mbili, twende. Moja, mbili, twende. Na habari hizi za Yesu huwa haziendi bure. Ni habari zinaposemwa zinaleta matokeo kwenye maisha ya wanaosikia.
Lakini jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu lilivyotajwa likambadilisha. Jina la Yesu lilivyotajwa likamgeuza. Na hapo tumeileta neema yake. Kazi yako ni moja, kusema nipo tayari. Ukimpokea Yesu anabadilisha historia. Ukimpokea Yesu anabadili mwenendo. Ukimpokea Yesu ana change kila kitu.
Usiogope. Huyu Yesu, huyu Yesu ni komesha. Haleluya, haleluya. Na Yesu anapokuja anaponya magonjwa, anaponya magonjwa. Alipoanza kuhubiri wagonjwa walipona, wagonjwa walipona. Kila aliyemwamini alifunguliwa. Na leo tunatangaza utafunguliwa.
Haleluya. Yesu ninayemhubiri hana masharti makubwa. Haleluya. Anachokitaka kwako, anasema maneno haya, anasema naja kwako, nakuja mbele zako, alafu ninagonga ndani yako, nagonga ndani yako, tena ninakuita kwa upole, nakwambia mwanangu, ni mimi Yesu, niko mlangoni, fungua mlango niingie. Nataka nikuambie, kuonekana tu kwa Yesu kwenye maisha yako kunabadilisha kila tabu unayokutana nayo, kinabadilisha kila magumu unayokutana nayo, yote yaliyokufunga yanaachia. Hapo hajasema, oh, akisema unafanyika kiumbe kipya.
Haleluya. Ni huyo Yesu ninayemhubiri.
Sema amina. Sema amina.
Naomba niulize wewe unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Inua mkono wako juu. Now here comes the challenge. Nyanyua tu juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Funika macho yako. Sijui nitakusogeza upande gani. Tufanye modality ipi? Watu hawa tungewapa fedha zingeisha. Tungewapa mitaji ingefilisika. Lakini umeturuhusu na umetupa kibali cha kuwapa neno lako. Maneno haya matakatifu yatakapopokelewa na watu wako yakawe na faida na matokeo chanya katika jina la Yesu. Amen. Tunapofanya maombi haya, tunafanya maombi kwa ajili yetu sisi wengine wote, kwa ajili yetu binafsi na kwa ajili ya maisha yetu. Wewe uliyekuja na kifaa chako nyoosha juu, na wewe usiye na chochote nyoosha mikono yako. Nyoosha mikono yako. Utumishi wa Mungu wachungaji, nyoosha mikono kuelekea watu hawa. Wewe ni mfalme mwaminifu.
Katika jina la Yesu.
Wewe ndiwe Bwana.
Katika jina la Yesu.
Umeturuhusu kukanyaga kwenye ardhi hii.
Kwa jina la Yesu.
Tunatamka baraka zako.
Kwa jina la Yesu.
Watu hao waliotawanyika kwenye viwanja vyote, watu waliotawanyika kwenye mji mzima, Baba, tunajisikia vizuri kwa ajili yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Wamenyoosha vifaa vyao vya kazi, nami nasimama kubariki biashara zao.
Kwa jina la Yesu. Katika jina.